Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya nafasi hii ingine ambayo Bwana ametupatia tuweze kuingia katika nyumba lake. Na ninashukuru Bwana maana ninajua ya kwamba hajatuleta hapa hivyo bure, ametukusanya ili aweze kunena nasi. Na kwa hivyo nami asubuhi ya leo ninapoenda kulileta neno la Bwana, nimeokoka, Kristo ni mwana ndani yangu, amenihifadhi, amenipa amani, furaha yake iko ndani yangu. Bwana asifiwe. Na ninafurahia Bwana kwa sababu ya amani. Kitu moja tulikuwa tunafundishwa ya kwamba ndio wewe ujue ya kwamba uko na Yesu na umetosheka ndani yake. Ishara hiyo ambayo ni ya kufanya wewe ujue ya kwamba hakika tuko na Bwana ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mwombaji namna gani na usikie kuna mambo hauna amani nayo, lazima uingie sana kumtafuta Bwana. Maana hata katika shida, Bwana Yesu asifiwe, hata katika shida, wakati Bwana anataka kukuambia ako na pamoja na wewe, hata katika hizo shida huwa anaachilia peace. Praise be to God. Na amani hiyo ikiachiliwa inakujulisha kujua ya kwamba mambo yale, hata kama ninapitia mambo mazito, mambo hii si shetani. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingi, na ndio siku ya leo nataka tuangalie mambo machache na yale mahali tutafikisha tutakuja kuendelea. Wakati mwingi sisi Wakristo huwa tunadanganyika. Na tunadanganyika na njia hii. Huwa tunafikiria ati unafaa kuwa na amani tu wakati mambo yako ni mazuri. Wakati mambo ni mabaya unasumbuka. Hiyo ni mshale wa adui na ni wa kukudanganya. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwa sababu kama vile neno la Bwana linasema all things works for good. Kwa sababu mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wanaompenda Bwana. Si ni kusema kuna mambo unaweza kuwa ukipitia lakini unasikia inner peace. Unasikia kuna amani uko nayo. Hiyo ni sign ya kukwambia ya kwamba hata kama ninapitia katika moto, Mungu ako pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hivyo sasa, wewe utakuwa Mkristo ambaye ni strong sana. Unajua kuna watu wanapitiaga mambo, unakuta katika kupitia mambo mtu yule amekuwa mdhaifu, amedhoofika, hana amani. Hata akiongeleshwa na watoto kama ni mzazi unasikia anawaambia niondokeeni, naweza kuwagonga. Kwa sababu gani? Wakati hauna amani, hiyo ni saini ya kusema kuna kitu ambacho kitasumbua maisha yako. Lakini hata kama uko kwa moto na uko na ile inner peace, hiyo ni sign ya kusema Yesu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na tukielewa hivyo sasa, hapo ndipo Mkristo huwa anaanza kugrow. Nataka tu Christian growth. Nataka kuongea kuhusu Christian growth. Tuone mambo yale huwa inafanya Mkristo aweze kukua. Kwa sababu katika kukua kwa Mkristo wakati mwingi watu husema ni katika maombi. Unaweza kuta mtu ni mwombezi sana, lakini hakui kiroho. Kwa sababu kukua kwa mtu ama kwa maisha ya mtu ya kiroho ndio mtu huyo atokee na afanyike kile Mungu alisema. Wakati mwingine tunadanganyika na yale mambo tunaona hapa. Unasikia mtu akisema mimi nikiwa giver sana, mimi nikiwa mpeanaji, mimi ni giver katika nyumba ya Bwana, natoaga kila kitu, natoa dhabihu, natoa fungu la kumi, hiyo yote mambo tunafanya. Lakini pamoja na kufanya hiyo, lazima ufuatilie kile Bwana Yesu anatafuta katika maisha yako. Ndio wewe ukiwa Mkristo tuanze kusema alikuwa intercessor, sasa ameenda level nyingine ya kuwa mtu fulani. Alitoka hapo ameenda level nyingine. Yaani wewe unaenda ukienda mbele. Wakati unaenda ukienda mbele ni kusema kuna viwango unaendelea kugrow. Lakini wakati unakaa katika level moja kwa miaka mingi, hata kama wewe ni mwombezi, hata kama wewe mambo yote unayafanya sawa, tunaweza fanya mambo ambayo ni physical, yale yanaonekana na macho vizuri sana. Lakini in our hearts, inside us, unakuta mtu yule hakui kiroho. Na sasa ndio nilikuwa nataka tuangalie, ndio wewe uweze kukua kiroho na uweze kukua uingiane na level. Maana hapo ndipo niligundua wakati Bwana ameninenea sana, akaniambia malalamishi mengi ya Wakristo inatokana na kuwa kuna mambo hayabadiliki katika maisha yao. Na inakosa kubadilika kwa nini? Sasa mtu huyu anapoangalia anajiuliza, mimi kama ni mkuomba ninakuwa number 1. Tukiambiwa twende ibada ya asubuhi morning glory niko pale number 1. Tukiambiwa twende lunch hour niko, maombezi niko, giving niko, kujitoa kwa mambo niko. Hata majirani wale tunaishi na wao nikisikia mtu ako na shida mimi ni number 1 kumsaidia. Lakini kwa nini mambo yangu haifunguki ama haiendelei? Tuangalie. Nikuulize swali. Wakati unasikia neno la Bwana, na hii neno niliuliza sana lakini siku, maana nilikuwa najua tutakuja kuongea kwa undani kwa sababu tulikuwa na mtumishi wa Bwana. Na sasa nikakuuliza, huwa unasikia katika maisha yako, huwa inakufanyia kazi?
Neno kama hili ambalo tutanena hapa asubuhi ya leo, ukiondoka hapa utaondoka nalo kwa ile mlango, ama utalisahau, litakuwa tu ni la hapa. Ukifika na huko unaendelea na shughuli zako za kawaida. Hiyo ndio mambo ambayo Mungu hutakiwa kuangalia, kwa sababu ikiwa neno lile unasikia halikufanyii kazi, ukiondoka hapa umesahau, haujaingia nalo kwa maombezi ambayo ni yako binafsi, haujataka kujua ni kwa nini Mungu ulileta hili neno, haujalifuatilia kwa mambo ya roho. Mchungaji amehubiri ndio, lakini wewe kwa mambo yako ya rohoni haujalifuatilia, basi ni kusema hakutakuwa na spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Maana kukua kule tunakuwa, Yesu akasema ati ni kupitia kwa neno na kusikia neno la Bwana na kusikia tena na tena, tutapata hata imani. Imani ikikuja ndani ya mtu, imani hiyo ndio huwa inafanya mtu achukue hatua zinaitwa za imani. Na kwa sababu watu wengi baraka zile Mungu ametuahidi ni baraka zitazalika kwa barabara ya imani. Maana vitu zingine ni kumwaminia Bwana, utamwaminia. Pengine alikwambia utajenga nyumba kubwa, pengine alikwambia wewe utaishi maisha haya ama yale mengine. Mambo yote Mungu amekunenea huwa inazalika katika faith. Nayo ndio izaliwe katika faith. Lazima uwe msikiaji wa neno, na neno hilo umesikia lisiishie hapo. Kuna wengine hata wanainterpret neno ni mimi nilikuwa nakatwa. Mtu kama huyo hakui tena. Bwana asifiwe. Maana si ukisikia neno ni wewe limekata, kuna mahali limekuguza. Si lazima kuwe kuna mahali hauko umekaa vizuri, sasa umesikia ni maneno yako imenenwa. Wakati umesikia ni maneno yako imenenwa, unafaa kujiuliza, kwa nini Mungu ukanikata kwa neno? Kwa nini Bwana ukaachilia? Na neno la Mungu linatuambia neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, hata ni mkali kuliko ule unayokata kuwili. Kwa hivyo linaweza kukukata. Ukiona limekukata, watu wengi ni kukasirika, wanakasirikaga. Wanasema sasa leo injili ilikuwa yangu. Na pengine hata mwenye kuhubiri hajui kama unapitia mambo yale. Bwana asifiwe. So kama na wewe ndio unaona mambo mengine, acheni niwafundishe hapa kidogo. Nilikuwa nafundisha. Ndio unaona mambo mengine wakati unayapitia. Kile kinamfanya Mungu atuambie ndio tuwe na ile integrity. Kuna mambo utayapitia na wewe unyamaze, usiambie mtu yeyote. Bwana apewe sifa. Maana unaweza kuwa ukipitia hali uambie rafiki yako, naye mchungaji akuje ahubiri na hajaambiwa na rafiki yako. Sio utafikiria ni rafiki huyo uliambia ndiye aliambia mchungaji. So katika hiyo unakuta watu wengi wanaona ya kwamba neno hili ni kunikata, limenikata. Badala wachukue lile neno wajishughulikie nalo, waulize Mungu, kwa nini umenipoint na lile neno? Kwa nini Bwana ni mimi umenenea? Kwa nini Bwana ni mimi umeelekea? Kumaanisha Bwana amekumulika. Ukiona neno limekumulika, ni Bwana amekumulika. Na anakumulika kwa sababu gani? Ili uweze kushughulikia mambo hayo yote umesikia na umesikia yameguza moyo wako, ukiyashughulikia, hapo ndipo spiritual growth inaanzia. Sasa watu wengi wa Mungu wanahubiriwa sana, mahubiri ni mengi. Na ndiposa nikasema wiki hii sitaingia, ili taingia na neno linaitwa kumbukumbu. Tujikumbushe mambo yale ambayo tumekuwa tukifundishwa miaka hiyo yote tumekaa katika wokovu. Maneno yale yote umekuwa ukisikia, kuna kazi huwa yanakufanyia, kuna kitu huwa inabadilisha katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana kama mchungaji alisimama hapa siku moja akanena kuhusu watu wa hasira, na wewe mpaka leo bado unakasirika, si ni kusema lile neno haukuliapply vizuri. So katika kule kukasirika, maana lile neno halikukung'oa katika misingi ya hasira, ni kumaanisha bado kuna level hautaingia. Bwana apewe sifa. So kazi ile Mungu anaangaliaga kwetu ni kuangalia, Agnes, nimeachilia neno langu kwako na limekuelekea. Wakati umesikia limekuelekea, umelipokeaje na umejishughulikia nalo namna gani? Na ndiposa tunaona Mungu akimwambia Daudi, na akasema nimeona mtu wa moyo wangu. Maana neno lolote likiachiliwa kwa Daudi limuelekee, hata kama ni baya namna gani, alikuwa anaanguka chini, analilia Bwana, anaomba na lile neno, anatubu na hilo neno, anamwambia Bwana, nimeona dhambi zangu. Akitoka hapo, mtu huyu ameshaingia kwa level nyingine. Bwana apewe sifa. So ni vizuri kujiuliza, maneno yale yote imekuwa ikihubiriwa, ukasikia kumehubiriwa maneno ya hasira, na wewe unajuaga kwa hasira uko number 1, mpaka unasemaga ya kwamba mimi hata sitaki mtu anikaribia pita pita hiyo laini, maana atafanya sasa nikasirike. Sio unasemaga hivyo? Bwana asifiwe. Wale ambao ni wa hasira, kama unasemaga hivyo na neno hilo limehubiriwa miaka na miaka na miaka, wewe ukiketi chini kwa nyumba ya Bwana kusikiliza na halijawahi kukubadilisha katika huo mzizi wa hasira, then unangojea Mungu akupeleke kwa level nyingine. Wapendwa, ni lazima tujue ukweli, maana nao ukweli utatuweka huru. Na Bwana akaniambia, enda uambie watu wangu, nimewanenea maneno mengi, Wengine wamenenewa mambo mengi, lakini mambo haya yote wao wanafurahiaga, wanasema ni ibada tumekuwa, imekuwa ya baraka. Hata ukiomba uombe mbingu ifunguke, na ndani ya moyo wako hiyo hali ikose kubadilika. Praise be to God. Ndio sababu Bwana anatuambia leo, hata usikubali kufanyika nabii wa kupelekea wengine maunabii. Kwanza ambia Bwana nimulike mimi. Bwana apewe sifa. Ni maana unajua kitu kingine inatatiza watu wa Mungu. Unaweza kuta mtu ni expert wa kupelekea watu maunabii, lakini yeye hashughulikiwi moyo wake. So akipeleka, unajua ukiniletea unabii mimi nishike na nishughulikie, si mimi Mungu atanibariki? Sasa wewe utabaki ukikwazika kwa sababu kuna level moja uliruka ukasahau, kabla nipatie unabii wa Pastor Agnes nimpelekee, nafaa kwanza kuuliza Mungu, na mimi unatuma, nimejishughulikia. Bwana asifiwe. Ndio ukipelekea Pastor Agnes unabii wake, anapojishughulikia na wewe utabarikiwa kwa sababu pia umejishughulikia. Bwana asifiwe. Hii ndio mambo Bwana anataka tutembee nayo. Maana tukitembea nayo, kanisa hakutakuwa na watu wanalalamika, hakutakuwa na watu wanateta ati mimi nakuwaga intercessor wa kanisa, mimi ndiye ninaombeaga madhabahu ya Pastor Agnes yote, nimeibeba yote hivi, lakini ninaona hii madhabahu hainisaidii. Ni vizuri kuniuliza, inakosa kukusaidia kwa nini? Bwana asifiwe. Because ukiombea madhabahu na wewe hujatayarishika, kuna vitu madhabahu utapokea na wewe moyo wako pengine ni mdogo, hautapokea. Bwana asifiwe. Si ni vizuri wapendwa kusema ukweli? Maana huu kweli ndio Yesu anasema watu wake sasa waujue. Kama wewe ni intercessor na wewe ni mtu wa hasira, unaondoa hasira, maana ukibeba hasira na ubebe maunabii, maunabii yale utapewa ya watu itatimia. Bwana asifiwe. Maana neno lolote unapatiwa la mtu halikutegemei wewe, na ndio naona watu wengi wanadanganyika. Maana neno lolote unapatiwa la mtu halitegemei wewe uko namna gani. Si Mungu alipatia nyama na mkate kunguru ikapeleka. Na kunguru ni ndege ambayo ni chafu sana. Lakini Mungu ameiaminia kubeba mkate na nyama ya nabii mkubwa ambaye anatambulika na mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kubeba wewe ubebe message upelekee mtu. Usifikirie ati kwa sababu umebeba hiyo message wewe sasa utaingia mahali ambapo Mungu anataka. Kile kitafanya uingie mahali Mungu anataka ni kuwa na wewe neno lile Mungu anataka likushughulikie, limekushughulikia. Kwa hivyo tusidanganyike hapo. Bwana apewe sifa. Na tusipitwe na nafasi hiyo. Atuseme mimi kwa sababu Mungu ananitumiaga, naonyeshaga mambo yote ya madhabahu ya Mariru, naonyeshaga mambo yote ya Kenya, sasa mimi nimekuwa qualified. Nataka nikwambie, hapo ndipo watu wengi watashangaa. Watashangaa kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utakuwa ukiteta, unalalamika, unamwambia Bwana umeniaminia, hata unanionyesha mambo ya State House. Mimi State House unanipelekaga, unanionyesha mahali pale pachafu, unanionyesha mahali pale pako na shida, unanionyesha pale pako na mashimo, pale kuna nyoka imewekwa. Bwana apewe sifa. Hiyo yote utaona. Lakini wapendwa, kabla tufike huko kuote, wacheni turudi, tujengwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ombi mimi ninaombaga sana, namwambiaga Bwana kabla unitumie na mauna, na ninaweza pewa za watu wengi sana na nyingi sana. Kama leo nimepewa nyingi sana, lakini nanyamaza nazo, nauliza Bwana, ndio unipatie hizo mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza. Kwanza mimi najipimaga na zile ninapewa hata za watu, naangalia sisiwe zangu. Si mnasikia kuna kitu nawaambiaga? Mtu mwenye kupewa ndoto ama maono, kabla apelekee mwenye anapelekea, ajishughulikie na hiyo ndoto kwanza. Bwana apewe sifa. Because Mungu anaweza kukunenea na anakuonyesha mtu mwingine. Wewe unafikiria ni mtu yule, lakini ni wewe Mungu anafanya nini? Ananenea. Ni vile hakukuja kwako direct, maana Mungu ndoto hakujagi direct. Atanionyesha ni Minister Grace, lakini ni mimi anaambia. Bwana apewe sifa. Simulisikia Minister Grace akionyeshwa akasema, alionyeshwa ati ni mkuu mwingine anatumwa aende akasaidie mtu ambaye ni mjamzito. Lakini kumbe anatuma tu pale yako na hajui. Bwana apewe sifa. So ndoto na maono usipozielewa vizuri utadanganyika, utakuwa ukipointi watu nilionyeshwa juu ya ule. Na ndio unaona watu wengi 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 wako na vita. Kwa sababu mambo hii ya rohoni usipoielewa, utakuwa unasema nilionyeshwa mama mwingine mnono, na kumbe mnono huyo ni wewe. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anataka kukuonyesha wewe, lakini ametumia figa ya mtu mwingine ndio akunenee. Sasa wewe kama hizi lessons za mambo ya kiroho, prophetic na mambo ya maombi haujafundishwa ukashika, utakuwa una interpret nilionyeshwa. Bwana asifiwe. Baadaye ndio unaona watu wengi wanakuwa manabii wa divination, wanakuwa madiviner. Maana anaanza kusema kwa nini ninanenewa mambo hiyo? Kwa nini ninanenewa hiyo? Na Mungu sasa hakuji kwa maisha yangu. So unakuta mtu yule amejawa na kitu kinaitwa bitterness. Nataka tuone neno la Bwana katika kitabu cha Matthew chapter number 13, Matthew chapter number 13 na mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wa 9.
Ninataka tuone neno ambalo nilikuwa nimeguzia la mpanzi. Yesu akasema ya kwamba katika Mathayo 13 na mstari wa 3 tutateremka mpaka wa 9, akasema, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliugua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana limetuelezea vile Yesu mwenyewe, hii ni maneno ya kinywa cha Yesu. Alisema mpanzi ametoka, ameenda na mbegu zake. Na wakati ameenda na hizo mbegu, tumeona vile zilianguka zingine kwa barabara. Sasa nataka tuangalie tafsiri ya hizi mbegu katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Tuweke pale Luka 8 mstari wa 11 ndio tuweze kuangalia, kwa sababu Bwana aliniambia ni kubukubu, ndio ujiulize. Umehesabu miaka 5 ambayo kumehubiriwa mambo ya repentance. Wewe kuna watu haujawahi samehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo haujawahi omba msamaha. Kuna mambo ambayo haujawahi shughulikia katika maisha. Kumehubiriwa miaka 10 ukiwa katika wokovu, mambo ya kuacha hasira wewe haujawahi kuacha. Sasa wote tuone neno la Bwana linasema, na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Hebu angalia, usimamie hapo kwanza. Ati kuna hii mbegu ya kwanza Yesu amesema walianguka katika njia. Kwa hivyo wakati mpanzi anapanda, kama saa hii sasa tuko kwa shamba, hili ni shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi ni mbegu ninatupa, itategemea imeanguka kwa moyo umeandaliwa namna gani. Na vile huo moyo umeandalika ndio utapokea hiyo mbegu. That's why tunafika mahali ambapo ni pa kuelewa. Wakati Mungu anataka kutembea na watu wake, hapa sasa tutafika mahali ambapo hautashughulika jirani yako ameshika nini ama ameelewa nini. Wewe utashughulika mimi nimeshika nini. Bwana asifiwe. Maana mbegu ile ilianguka kwako, hiyo ndio itatoa mazao kulingana na ulishika nini. So kuna hizi mbegu na alipeana aina nne za mbegu. Hii moja ilianguka katika njia. Akasema ni watu ambao huwa wanasikia neno. Kwa hivyo neno likihubiriwa zote tuko kwa church na tunasikia neno, lakini kuna watu hawatokagi na neno pale. Maana hata mwingine akiwa kwa ibada ameanza kukasirika wakati amesikia neno limemwelekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati atakuwa akitoka pale, Ibilisi alishatembelea yeye kitambo, hata akiwa kwa ibada. Mwingine mawazo ilibiwa tu akiwa kwa ibada, ako hapa lakini anapika nyungu nyingine. Kuna kitu moja mimi nilikuwa nimefundishwa na Bwana na huwa ninaipenda. Alinifundisha mahali popote unaingia, hata kama ni kwa mkutano kama huu. Sasa nikiwa hapa kwanza nisiombee mambo ya kwingine. Bwana apewe sifa. Niwe connected na hapa ndio nisikie ile roho iko hapa na kile Mungu anataka nishike nikiwa hapa. Bwana apewe sifa. Ukienda kama vile tulikuwa jana kwa mazishi ya mtumishi wa Bwana, nikishafika katika hiyo hali na hiyo ladi nimeladi pale, kwanza nishike ni nini Mungu anataka kunena nikiwa wapi? Nikiwa hapo. Maana Mungu anakuneneaga mahali ulipo kulingana na neno la hapo. Praise be to God. Kuna watu wanadanganyika, unakuta unaingia katika ibada kama hii, lakini sasa hapa ni mwili tuko naye, mawazo iko kwa kazi, iko kule, iko kule Isiri, niguera maragura riu, andu magurite nguo. Bwana apewe sifa. Geukia jirani muulize ni nini unafanya. Mwingine ni nyumba anaosha saa hii, ameosha nyumba. Si mnasikia kwanza vile kamvua kanafanya sasa? Kuna mtu anakumbuka nguo zilikuwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Leo nguo aranura. Asianurire na meciria. Baadaye upotezewe hiyo muda na adui, maana ni ibilisi. Si tumeambiwa ni ibilisi. Anakujaga analiondoa, analiondoa na nini? Na hizo shughuli za mawazo. Mundu ni ahoreraga gakindiri ukera Ngai, kila giguthuka githuke. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliitwa hapa, akaitwa kuja hubiri kwa kesha moja. Na alipokuwa anakuja, watu wale wamefundishwa neno huwa wanaelewa mambo haya sana. Alipokuwa anakuja akiwa kwa njia, ameshatoka kwao, ni kama sasa amekuja kuota ya kule, anaenda amebakisha kuota afike. Akapigiwa simu Alipopigiwa simu kutoka kanisani, akaambiwa kuna kanisa kumechomeka, kuna vitu zinachomeka, moto imeonekana. Watu majirani wameenda kuzima moto. Sasa anaambiwa akuje haraka. Na saa hiyo ako kwa barabara anaenda kwa mkesha, mahali ameitwa na mtumishi mwingine. Akajiaga, alipokaa hivyo akanyamaza, akasema sasa nirudi ama nifanye nini? Si mnaona sasa vile adui ibilisi analetaga vikwazo za kuzuilia. Alipokaa pale mara moja tu Roho Mtakatifu akamnenea, akajiuliza, saa hii mahali nimeenda ni kama niwe nimefika town. Bwana asifiwe. Niko town, hapa kunachomeka. Hata nikisema nipande gari ingine nirudi, kitambo nifike hapa si kama kulikuwa kunaisha kumeisha. Alisimama mahali alipo akaambia wale walikuwa wanampigia, mimi mahali niko nikisema nikurudi hata vitu zote zitakuwa zimeisha. Kwa hivyo nyinyi mko karibu, muokoe kile mtaokoa. Kile Mungu ameona atatubakishia, atatubakishia. Maana mimi sio mimi nitakuja kuokoa. Bwana asifiwe. Na akaachilia akasema na itendeke vile Mungu anataka. Akaendelea yeye akaenda kwa mkesha. Alikuwa anatupatia hiyo hadithi akiwa kwa mkesha. Watu walipokuja wakazima, zile zilichomeka zikachomeka. Ibada iliyofuata Sunday, watu wale walioona walikuja wakasimama, wengine wakasema mimi nitatoa speaker mbili, mimi nitanunua keyboard, mimi yani watu walisukumwa na Mungu. Kwa sababu na yeye kule alikuwa anaenda. Na kwanza huyo mchungaji ndiye aliniombea sana siku hiyo. Kwanza ule mkesha alikuwa amealikwa, na mimi nilikuwa kwa huo mkesha, na nilikuwa mimi wakati huo nilikuwa mtu mdogo sana, hata nilikuwa mshirika tu wa kawaida. Akakuja akanikubatia, Roho Mtakatifu akalia akiwa ndani yake, akaniambia wewe kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Sasa si unaona alikuwa amezuiliwa ndio asikuje kunifanyia ama kuninenea ama kunitolea unabii ule Mungu alikuwa anataka. Na yeye akasikia Mungu akasema hata kama ni kuchomeka zitachomeka. Mungu ambaye alinipea ndio atajua vile atafanya. Maana hata hizo ni yeye alinipea. Kurudi kwangu hakuna kitu kutaokoa. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ukitaka neno likufanyie kazi na lifanyike, ile mbegu itazaa mara 100, mara 60, mara 30. Kuna mambo utakuwa unaachilia. Bwana asifiwe. Ati kama sasa unasikia mvua inanyesha, badala ya wewe uwe hapa na hautaenda kuanua hizo nguo na mawazo yako ibebwe ipelekwe kwa nguo, ndurekererie wĩra mwathani ũrĩa gũgũthiĩ gũthiĩ. Mwathani agocwo. Mungu ako na njia. Praise be to God. Lakini wakati mwingine tunabebwa, ũranũra nguo, kiugo ũrĩrwo nĩ kiugo na nguo no ikurĩrwo na meciria nĩ makuirwo. Si unaona sasa ibada yako yote ya hapa, tumekaa na wewe hapa masaa mawili, inakuwa bure. Mbinguni unahesabiwa haukuwa kwa ibada. Maana kuwa kwa ibada si kuketi. Kuwa kwa ibada ni kuconnect na roho. Bwana apewe sifa. Kuwa kwa ibada ni kushika ile mawazo Mungu anaachilia. Hata kuna watu wanasimama hapa unakusikia, kuna wengine wanapinga. Praise be to God. Katika hiyo kupiga ujue hakuna kitu utapokea. Mwathani agocwo. Hakuna kitu utapokea. Kwa sababu gani? Neno hilo ibilisi amekuja. Na ndio unaona tunaambiwa tukiingia nyumbani mwa Bwana, ujishughulikie ukiwa nyumbani. Usikuje hapa ukiwa na grudge na mtu. Ukikuja ukiwa na grudge na mtu, hiyo umejidanganya. Maana hakuna kitu utapokea. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukikuja ukute mtu ambaye ulikuwa na grudge na yeye ndiye amesimama ama ndiye anaongea, si unajua moyo wako ni kufunga, utafunga. Na ukifunga na ile maneno ile ananena ndio Mungu alikuwa anataka ikushughulikie wewe. Sasa kutoka hapo neno halija kushughulikia, Ibilisi amekusaidia uweze kuondolewa katika kuokolewa. Mambo yale ingekuokoa, hapo ndipo hiyo kuokoka ni katika ile deliverance ndio inaingilia. Sasa umezuiliwa. Namba 2 akasema verse 13. Tuwekee sasa. Inasema na wale penye mwamba ndio wale, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha. Kuna watu wengine aina ya pili wanafurahiaga. Hao ni watu wale wanakuwaga excited kabisa. Hata kitu ikiambiwa anafurahia, lakini hivi anafurahia kwa haraka ndio anaweza achilia kwa haraka. Kwa hivyo ndio unaona Mungu anatuwekaga katika vipimo. Unaweza kuwa mtu wa furaha sana na uwe mtu wa furaha nyingi, unafurahiaga mambo ghafla. Sasa mtu anasema huyu anafurahia hivyo, kwanza mumweke mahali kwanza mumupime kama hiyo furaha yake atatembea nayo miezi 6, mwaka mzima na haizimiki. Maana kuna watu hivyo tu wanafurahia mambo kwa haraka. Kwanza watu wale wanafurahia mambo kwa haraka, ndio Mungu anasema wapimwe sana, kwa sababu the more anafurahia kwa haraka ndio anaweza achanisha kwa haraka. Kwa haraka. Utakuta mtu amekuja amepokea, na ndio unaonaga mtu ambaye anataka kutembea na Mungu lazima awe mtu wa kiasi. Kiasi ni kusema ni kujua wewe ni mtu ambaye ni mzuri, but nitembee na wewe kwa umbali kidogo, nikikuweka katika ratili ndio nikujue vizuri. Bwana asifiwe. Ndio hata wakati tutaigiana, hatutaigiana alafu tu poteanwe. Watu wengi wanaigianaga na watu ghafla. Mtu amekuja hapa hata humjui, haujui ametoka wapi. Bwana apewe sifa.
Haujui amekuja na nia gani. Siku ya kwanza ameongelesha mtu wa mmoja. Siku ya pili unasema hata hangefaa kuongelesha huyo, sasa ni rafiki yangu, na unamkumbatia. Hivyo umemkumbatia, mkienda wiki mbili, unakuta umeanza kumuelewa si mtu mzuri. Si unaanza sasa kumuondoa. Hivyo ulimpokea kwa furaha, ndivyo utakuta watu wale wamekosana. Unasikia mtu huyu hata hataki kumuona. Enda kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kiasi. Kuwa mtu wa kiasi si kusema hatupendi watu. By the way, unajua kuna watu wanaonaga hatukaribii watu sana, wanafikiria ni kupenda hatupendi watu. Tunawapenda kwa moyo, hata Mungu anajua. Lakini ule upendo uwe kiasi, nisije nikakupenda ghafla na nikuachilie ghafla. Praise be to God. Hao ndio watu ambao walianguka kwa mwamba. Ni watu wanaosikia. Hata utasikia mtu akisema, "Hey, kumetangazwa hivi kwa kanisa." Anashika na furaha, alafu all of a sudden anarudi yeye anachoka haraka. Si tulihubiriwa hapa Sunday tukaambiwa mambo ile inapelekaga mtu mbali. Tembea kwa pesi yako, hatua kwa hatua, pole pole, bila kutembea kwa haraka. Usikimbie sana na usiende pole pole sana. Enda kwa pesi yako. The more utakimbia, the more utachoka haraka. Bwana apewe sifa. The more utapokea watu, kwanza watu wengi wamekwazwa na watu kwa nini? Maana mtu akiingia kwa kanisa, hata wewe hujataka kumjua, msalimie, mkaribishe, mwambie Yesu anakupenda. Wacha atulie pale hata kama ni miezi 6. Bwana asifiwe. Ndio wewe umjue na yeye ajue kwa nini Mungu amemleta. Lakini unakuta kuna mtu amekuja the following day, hata kuna mtu amefanyika rafiki yake na sasa amemwagia maneno yote kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hujamjua kama alikuwa na unajua kwa nyumba ya Bwana kuna tumwa watu aina nyingi. Kama alikuwa ametumwa akiwa mjumbe wa shetani, si ni wewe atataki wa kwanza. Utakuta mtu tulikuwa tunaye nabii, tunajua ni nabii mzuri. Sasa from there wale watu waliweka wakawa marafiki zake, kumbe nao walikuwa kwa mission, walikuwa wameambiwa ukiingia kwa hiyo kanisa utafute yule mtu ambaye atakukumbatia kwa haraka, uachilie hiyo roho kwake na umuache. Bwana asifiwe. So ni vizuri na ile ya discernment. Kama unajua hauna, usijiforce kwa mambo ambayo utayafurahia kwa haraka na hauna ile mizizi inafanyaga ile mambo mtu ayashike na yadumu milele na milele. Maana kama hauna mizizi, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo tu, unakuta mtu huyo anaamini kwa muda mfupi peke yake, na akiamini kwa ule muda mfupi, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Kwa hivyo wakati anafika kwa majaribu, unakuta mtu yule ameanza kuanguka, majaribu yameanza kumwangusha. Kwa sababu gani? Hakuwa na mizizi. Mizizi ni upime level yako ya imani imefika wapi. Kuna mtu anaweza kuja anakupatia mambo yake, maneno yake, anakuambia maneno mazito. Anakuambia unaona mimi nimefukuzwa kwangu, mume wangu usikie hiyo story si aina yako. Wewe haujafika hizo level za kutatua mambo kama hayo. Na unajua mambo yote unasikilizaga ati utatue na wewe hujafikia level. Ile mambo si tunaambiwa madhabahu ikiwa na nguvu ndio inaangusha ingine. So, ukisikiliza mambo ya watu ambao wamekupita, wako na nguvu zaidi, hata kama ni nguvu ya upande huo mwingine, wao ndio watakujaza hiyo nguvu. Bwana apewe sifa. Hii inakuwa tu way traffic. Either nikusikilize, nipime nisikie hiyo kitu yako inahitaji maombi mazito na hata mimi sitaweza, nikupatie rifaro, enda juu. Bwana apewe sifa. Ama nikusikilize nijue hii kitu nitadili nayo, niweze kuiangusha, nikushughulikie. Nisipofanya hivyo, sasa wakati unasikiliza mambo mengi na ni mambo spiritual ya watu, alafu mnakaa pale, wewe hauna uwezo wa kuyashughulikia ishe, itakuwa discussion. So ile kitu unapokea ni hii tunaambiwa mtu huyo ni kuangushwa, huwa anaangushwa na majaribu. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu huyo ameanguka maana amepokea mambo kwa haraka. Na hapo ndipo mimi huwa ninafika sasa nafundisha watu kuhusu mipaka, watu kujua mipaka yao. Unajua mahali mipaka yako imefika. Sio ile tu tumekuwekea, sio ile umewekewa kazini mahali huko, ni ile hata Mungu mwenyewe amekuwekea. Biblia inasema ya kwamba Mungu huwekea watu wake mipaka, na kuna mipaka mtu hawezi pita. Kuna mtu aliwekewa mipaka na Mungu akasema atakaa hapa Kenya, hawezi enda nchi zingine za nje. Akivuka mipaka hiyo na Mungu alikuwa amesema hataondoka hapa, unakuta mtu huyo hata akienda Amerika amekufa. Bwana apewe sifa, kwa sababu amepita mipaka ile hakuambiwa. Unakuta kuna mtu aliwekewa mipaka ya mambo fulani. Angalia Uza wakiwa na Daudi, yeye haku hata kama wanapelekana na Daudi, ni aone mambo. Na kuna manabii wanakuwa hivi. Kuna manabii wamewekwa na Mungu na wamepatiwa macho. Anaweza ona mambo, lakini yeye si wa kushughulikia mambo. Ni aone mambo, aambie mtu ako na authority ashughulikie. Bwana apewe sifa.
Mipaka inawekagwa kulingana na moyo wako vile uko. Kama wewe ni mtu wa hasira na mapepo ingine inatakiwa iondolewe na watu hawana kahasira. Wewe ukienda kuyakemea, unajikuta kutoka hapa tunaambiwa siku tatu hujatoka kwa kitanda. Bwana apewe sifa. Mpaka watu wale hawajui vizuri wanaanza kuchukia nyumba ya Mungu. Wanasema, hey, watu hapa wakiombea watu wanagojeka. Lakini si watu, ni wewe hukujua mipaka yako. Bwana apewe sifa. That's why huwa tunafundisha. Unakuta mtu yule mambo yale amefanya, amepita mipaka yake. So kwa sababu ya hiyo, unakuta mtu yule ni mizizi hakuwa nayo. Hata mtu kama hajaweza kuangusha madhabahu ya kwao, hawezi akaenda kusaidia wengine kuangusha madhabahu. Praise be to God. Ndio Mungu aniaminie mimi nikasaidia wengine kuangusha madhabahu, na nikiangusha hakuna kitu itanifanya. Lazima mimi kwanza niwe nimeangusha madhabahu yangu, na nimeangusha ya wapi? Ya kwetu. Bwana asifiwe. Nikijua sijaangusha ya kwetu, haiwezi ukaniita kwenu nikuje. Lakini kama ya kwetu nimeangusha, kwenu ukiniita nitakuja niinene na utanitii, kwa sababu na mimi nimeshughulikia. Praise be to God. Hizi ni vitu ambazo Mungu anataka tuangalie. Si usemaga mimi nimeitwa niko na mwito mkubwa nasikiaga roho. Unaitwa mpaka uende ukaombee watu kwa nyumba zao, unaenda kuwaombea. Na wewe kuna vitu ambazo hujaamini, utajimaliza. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu wanajimaliza. Tunakuta kanisa sasa linapigwa na njia nyingi. Maana nao watu wengi wa Mungu hawajafundishwa neno wakalijua. Mtu anatubukia tu kwa mambo yale yamekuja. Opportunity ikitokea mimi Agnes naichukua bila kujipima, kujiuliza hiyo opportunity. Maana mambo ya rohoni sio mambo kama ya kawaida. Mambo ya rohoni ni mambo ambayo inahitajika. Chochote umefanya, na ndio mimi naambiaga watu, mimi huwa ninalinganisha mambo ya rohoni, hii ya kiroho, na mambo ya ndoa, especially marriages hizi za Wakikuyu. Unakuta mtu kama hajanashia, hata mtoto wake aolewe na president, hata kula vitu. Bwana apewe sifa. Na kama ataletewa hizo mahali, lazima kwanza aambiwe, ukikula hizi na wewe huja, akiignore aseme haha, wazazi wangu sasa lazima niwapelekee hata walikufa. Siwezi pelekea brother zangu vitu zangu. Ukifanya hivyo utakula, lakini kwa miezi 2-3 tutakuweka kwa kaburi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya ignorance. So kuna mambo hatuignore, hivyo ndivyo spiritual things ziko. Ukiignore kitu kadogo hivi, unajikuta katika vita. So hata kama utatumikia Bwana, utatumikia Bwana ukiwa mtu ambaye yuko kwa kifungo. That's why anasema ya kwamba wakati unashughuli, unashika mambo ama unapokea mambo, uhakikishe uko na mizizi. Mizizi ni kusema lazima uwe umepandika mahali ambapo umeamini. Mambo yale yanatendeka hata yakikuja, mawimbi ikuje, kujaribiwa kukuja, hautaondoka. Na hapa ndipo sasa tunasimamaga tunafanya declaration. Kuna mama mmoja aliniambia, alisimama akafanya, aliingia kwa madhabahu siku moja. Pale akasikia Mungu amemwambia, fanya agano na mimi. Alijikuta ameomba maombi mazito, hakujua vile aliingishwa katika hiyo maombi na Roho wa Bwana. Anaambia Mungu, mimi hata nikifanyikiwa na nini katika maisha sitawahi kuacha. Alifanya covenant na Mungu za kutokumuacha. Akafanya covenant akamwambia Bwana, mimi hakuna kitu hata. Kumbe Mungu alikuwa anataka afanye hivyo, maana alikuwa anaona kuna mambo mazito itakuja mbele yake, na ikikuja inaweza fanya amuache. Sasa akiwa hapo akaniambia alienda kanisani, akiwa kanisani akaitwa mtoto msichana, mtoto wa mtoto wake wa kijana wake amepelekwa hospitali. Kabla apande gari ya kuja nyumbani, amesikia amekufa. Baada ya hiyo kitu kingine kama hiyo ikatendeka. Sasa ya tatu ilipofanyika, alisikia uchungu. Alipoenda kwa madhabahu kulilia Bwana, akakumbushwa ile covenant alifanya. Bwana apewe sifa. Alimwambia Bwana, hata kama hii yote imenitendekea, sitakuacha kwa sababu nilifanya agano na wewe na kutokukuacha. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anaweza ona vile itakuja katika maisha yako, anakuingisha katika covenant. Ndio wakati utaenda kusikia ni kana kwamba umeregea, Roho wa Bwana anakukumbusha, kumbuka agano ulilofanya na mimi, unasimama imara. Kumbe zingine zinakuwa ni mawimbi, zingine zinakuwa ni misingi ya kukungoa. Bwana apewe sifa. Ndio unaona mtu ambaye hana covenant na Mungu vizuri, akijaribiwa ile kitu atafanyikiwa. Okay. Ni kujitenga ama kuondolewa. Unakuta mtu huyo ameishia hivyo. Majaribu imebeba, hawezi kustahimili majaribu, hawezi kusimama maana hana mizizi. Kwa hivyo majaribu ikikuja usikie kuna shake up, hata kuna watu wanatolewa kwa kanisa na shake up ambayo hata hawajui iko wapi. Ni kusikia wanasikia na watu wengine, na wao wanaenda na hiyo wave. Bwana apewe sifa. So tunapomalizia mbegu ya mwisho ni ile ilianguka katika udongo mnono. Yesu akaelezea akasema hawa ni watu wale huwa wanashika neno. Kama sasa najua kuna watu ninanenea hapa wanashika mia kwa mia. Bwana apewe sifa. Ana neno, Anajiuliza, kwa nini Mungu umefanya neno hili likuja kwa wakati kama huu? Kwani ni nini unataka na maisha yangu? Anachukua lile neno, anajishughulikia nalo, anajiangalia. Sisi tulikuwa tumefundishwa pale, neno likikuja unalichukua, unajipima nalo, unajiangalia, linafanyika kioo chako, unajiuliza. Sasa sisi hata ukiona tumetegea akibishop masikio hivi akiongea, unatega ndio usikie hiyo kitu amesema, unaanza kuiangalia. Na hapo ndipo ulikuwa unakuta hata akihubiri kuna watu wanaweza taja neno moja tu, unasikia wamelipuliwa na roho. Bwana asifiwe. Unasikia watu wamelipuka. Maana umesikia, kama mimi kuna siku alinena nikasikia ni mimi ameongeresha. Kwanza aliongea kuhusu watu ambao hawaongereshani na watu. Akasema kuna watu Mungu anasema atapeleka mbali sana. Lakini kuna mtu ako kwa ibada hii. Na kuna mtu alikukosea haukumtoa kwa moyo, ulimbeba. Na sasa hata kubeba mtu hata mmoja, ujue ile level Mungu amekuwekea hautafikia. Unajua mimi naonaga watu wakicheza tunasikia mtu hata anaweza ongea maneno life life fulani simpendi, fulani na mimi natetemeka kwa sababu sisi tulifundishwa ile gumu. Ati unaambiwa viwango zingine Mungu amekuwekea hautazifikia, na kuna mtu umenyamazia na uko ndani kwa ibada hii na mtu unaendelea tunaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo level ni wewe utajizuilia kuzifikia. Kwa sababu gani? Bwana tumenenewa. Wakati alinena hivi, mahali nilikuwa nilisikia moto umeingia ndani yangu, nikasikia ni mimi, sio mtu mwingine ameambia, ni mimi. Na hapo hapo tukiwa kwa ibada, nataka niwaonyeshe hilo neno lilishughulikia. Tukiwa kwa ibada nikainama, nikanena na Mungu, nikamwambia Bwana, wakati alipatia watu wakati wa kufungua simu, akasema watu wafungue simu, wale unajua kuna watu mmekosana na wao, because level zingine tunagojea Mungu na yeye anapimaga mioyo yetu vile tumeiset. Mungu hawezi akajua wewe ni wa kukosana kosana na watu wawili watatu, alafu aende akuaminie leadership ya watu wake. Si anajua utakosana na wengi. Hawezi jua wewe ni mtu wa hasira ama mtu wa kuongea maneno ya watu vibaya negatively, alafu akuaminie. Lazima kwanza ubadilishwe hiyo. Sasa kama hutabadilishwa, akugojee mwaka huu hautabadilishwa, akugojee mwaka kesho hautabadilishwa, atakuweka kwa hili kanisa miaka 10 ama 20 mpaka siku ile hiyo kitu itaondoka. Hapo ndipo mtaanzana na Bwana. Si Isaia anasema mwaka ule Uzia alikufa. So ni vizuri kujiangalia ukiwa mtu wa Mungu, ujiulize maneno yale yote, na mimi naweza kuwapatia hata homework. Ukienda kama wewe ni mtu unaandikaga notes, enda uchukue notes zako zote za kuanzia Januari 2025. Kuja nazo. Unajua tunaandikaga vitabu mwezi mwaka ukisha tunafunga tunaweka tunaanzana na zingine. Sasa usianzane na ingine, enda uchukue hizo notes. Kuna wakati mimi narudi kwa vitabu zangu za kitambo, nazienda through, nakaa kama masaa mawili, nazienda through, naona messages zile zote Mungu ameshanena, ameshawahi nena, najiuliza hii, naanza sasa kukuta imeniingiza katika eneo lingine. Unaangalia hiyo yote, unajiuliza, Mungu umetunenea kuhusu kuacha roho ya hasira wakati safari ngapi kwa ibada? Mimi ninajijua ni wa hasira. Je, niliondoa? Sasa unajipima kama umegrow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hujaondoa, unajua sasa wewe kuna shida, unaingia sasa kumuita Bwana. Kama wakati huu tuko kwa muda wa maombezi, unaingia kufast, unamwambia Bwana, nataka kwanza kabla, because kwanza watu wale Mungu anataka kutumia kwa njia ya kinabii. Mungu akianza kukuweka maunabii na wewe ni wa hasira, wewe ni wa chuki, wewe ni wa uchungu, wewe ni mtu ambaye husameheagi, alafu maunabii ziingie, unajua utatuachilia kitu kingine imedhogodhana sana. Itakuja kitu kingine inaitwa secondary color. Maana sasa imechanganyikana mpaka zako za hasira ziko hapo ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hata ukipewa unabii wa mtu unakuta unaunganisha na hasira kidogo zako. Ukisikia unabii ule ukisikilizwa na mtu wa rohoni, praise be to God, anadiscern ucio kimithu gikuota kigima ni marakara arakarite. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuangalia vitu hizi, lazima tuzishughulikie, maana watu wale wanabeba prophetic ministry, shida yao moja ni hii: usipoondoa haya mambo yote, usongwe na shughuli hizi zote na mambo haya yote, utakuwa unakuta unatoa maunabii, unaomba sana, Bwana anakunenea maneno, hata unapelekea watu unamwambia hii nilikuona, nilikuona, nilikuona. Ukigojea baada ya miaka 2, huyo mtu uliambia ulimuona, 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 kitu ile inatimia. Si imetimia na wewe ulimwambia? Sasa wewe bado uko katika ile hali ilikuwa ndani yake. Unajua watu wengi wamedanganyika kufikiria ati nikibeba maunabii mengi niwaletee ndio na mimi ninainuka. No. Praise be to God. Nikibeba sauti nyingi za Mungu niwaletee ati ndio mimi ninainuka. No. Biblia inasema, na mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, mambo mengine yote yatapita. Hata maunabii itapita. Hata mambo yale yote tunafanya hata ya maombi itapita, lakini neno litasimama. So neno la Mungu mahali linasimamia ni la haki na ni la kweli. Kwa hivyo akisema ondoa moyo huu, wewe ondoa. Ukiondoa sasa, mimi nikijitakaza kwanza, Alafu anipatie neno lako nikuletee na nimejitakaza, utabarikiwa na nibarikiwe. Bwana apewe sifa. Lakini nisipojitakaza alafu nikuletee neno lako, wewe utabarikiwa, maana hilo neno lazima likufanyie kazi, kwa sababu mimi nimetumika kama chombo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo neno kwako litatimia, lakini kwangu nitabaki nikiwa katika ile hali mpaka, maana neno la mtu linatimia kwake kulingana na umejitakasa mpaka wapi, umejiweka level gani za kuelewa mambo. Na hapo ndipo watu wengi wanadanganyika. Watu wengi wanasahau kujisafisha, wanasahau kujishughulikia, hutu tu vitu tudogo tudogo wanasahau kushughulikia, wakisema zile makubwa ndizo zinashughulikiwa. Lakini hutu tudogo tudogo tutakunyima wewe nafasi ya kutembea na Bwana. Wewe si mwaminifu wa fungu la kumi. Hako ka kitu kadogo. Sasa hata ukipatiwa ministry ya prophetic inabeba inatoshana namna gani? Uniletee ukitetemeka, uniambie pastor Mungu anasema anasema anasema, na wewe si mwaminifu wa fungu la kumi. Hiyo peke yake itakuzuilia. Bwana apewe sifa. Akupatie message hata ya Kenya ikutetemeshe. Ndio naona kuna message zingine hatuachilii kwa haraka hata tukipewa. Kwanza nirudi kwa maombi mimi mwenyewe nijiangalie. Bwana apewe sifa. Lakini watu ambao hawajui hivyo, anauliza ni saa ngapi nitapewa message nipeleke. Akipeleka kumbe hata hakushughulikia hiyo message ndio ajue kama ni ya kwake. Maana wakati mwingi Mungu anatuficha mambo. Ndio Daudi anamwambia mimi Mungu unanishangazaga. Saa zingine tunatembea na wewe vizuri, saa zingine niwehithire mwathani agocwo, sikuoni na kutafuta sikuoni. So ukiwa mtu wa Mungu, ni wakati wetu wa kuangalia mambo yale Mungu anatunenea, ninayashughulikiaga namna gani. Kile nimesikia ni changu. Kuna zingine utasikia ni zako, utoe dhabihu. Najua afadhali kuambia watu ukweli. Mimi tulikuwa tunarudishwa, wakati mlikuwa mnasikia nikiwaambia nilikuwa narudishwa na pale kwa wota kama 4, 5. Maana umesikia neno limenenwa hapa, unasikia hilo ni lako, hauaibiki, unatoka. Ukisha toka, kama ulikuwa na dhabihu yako, unakuja unatoa, unaambia Bwana hiyo mlango nimefunga. Unasikia lingine, unakuja tena unaombewa, na tena ukiwa na dhabihu yako unatoa, unafunga hiyo milango, kwa sababu kuna vitu tunafungia milango zingine zilifanywa na watu na walitumia dhabihu. Watu wakifanya mambo katika maisha yako wakitumia dhabihu, hata wewe utaangusha hiyo mambo na dhabihu. Bwana asifiwe. Maana madhabahu huangushwa na ingine. Ukikuja useme wacha pastor tuombe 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 tuangushe hii, na kuna kitu kule kinanena, kinasema sisi hatuwezi toka, sisi tuko hapa legally. Bwana apewe sifa. Legally ni kusema sasa yameingia na kuna vitu zilitolewa ama imenunuliwa kwa pesa. Si mnaona kuna watu hata wanaweka mashaitani kwa nyumba. Wananunua vitu, anaenda ananunua kinywa weka kwake. Si ametoa vitu akanunua. Wewe ndio uondoe hiyo. Utaiondoa na nini? Si lazima na wewe uende ufanye ulipe gharama. Hauwezi kaa hapa ati kwa fasting ya miaka ya miezi 3 unasema ni fasting, mimi niko hapo niondoe. No, Mungu atakwambia pamoja na hiyo, hata hiyo fasting inaweza kukuua. Maana una deal na kitu imeletwa legally. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kunena iseme mimi sikujileta kwa hii boma, nililetwa. Na ndio unaona kuna vitu zingine hatushughulikii kwa haraka, kwa sababu vitu zingine ziko na utaratibu wake. Kuna watu walishughulika, akanunua kitu na anajua, akaleta akajiwekea. Sasa ile barabara mimi nitatumia, nimwambie hii kitu ni nani alinunua. Hapa lazima utoe dhabihu kwa Mungu za dhambi, ziko kwa Biblia. Utoe hii kitu ndio tuiondoe na ikubali kuondoka. Bwana apewe sifa. Tusipoelewa hivyo, watu sasa ndio unaona wanafanya mambo juu, kugoga goga mambo juu, wakigoga goga mambo juu, unakuta watu wale hata wengine wamekufa. Kwa sababu gani? Tulifunika mambo. Lazima tuondoke sasa katika wokovu wa kufunika mambo, tuingie kwa wokovu wa kuweka mambo kwa uwazi. Bwana asifiwe. Kama ni jiwe liitwe jiwe na liondolewe. Kama ni hii iitwe hii. Ni wewe ulienda ulikuwa kuna mtu mmoja aliniambia, alitumana nimuombee, ni kule nyumbani. Akatumana akasema amekuwa akisikia hiyo madhabahu iko na maombi, iko na maombi mengi, na angetaka hata yeye aombewe. Kijana wake anamtukana mfululizo kutoka asubuhi mpaka jioni. Maana aliita mama mmoja wa kanisa akamwambia. Sasa alikuwa anaogopa kukuja kuniambia, akamwambia amemtuma tukuje tu. Kwanza alikuwa amemwambia akuje simame kwa madhabahu atangaze aombewe. Bwana apewe sifa. Mama yule alikuja nikamwambia no, hiyo sio direction ile tunaendaga, hatufanyagi hivyo. Na kwa sababu umeniambia mimi, hiyo imetosha. Bwana apewe sifa. Nilipoenda kuombea hiyo kitu usiku, Bwana akaniambia ni yeye ninalipa. Alikuwa anatukanaga mother-in-law from morning up to evening. He, nikashtuka. Nikauliza Mungu, what is this? Sasa juu mimi sijui hizo story sana, nikaita my sister. Nikamwambia mama fulani alikuwa anaishije na mother-in-law wake. Akaniambia kama kuna mtu ametukanana matusi yote, ametukana mother-in-law, kumtukana, kumtukana, kumtukana. Nikamwambia basi. Sasa nilisema huyu hata si maombi anahitaji.
Aambiwe akuje, mimi nimwambie aende akatubu, maana alitukanana na nikulipo anafanya nini? Vitu zile watu wanalipwa na Mungu, hizo si vitu tutasibeba makosa yao. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ile anafaa kukuja ni kwa hii ni makosa ile ulifanya, enda utubu. Bwana apewe sifa. Kama Mungu mwenyewe anatuma watu, na ndio unaona tunaambiwa sasa tujiangalie sisi. Because chochote umeshafanya, ukikifanya vibaya ufanyie mtu ama watu, na wewe gojea hicho hicho kitakuja kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu wewe ulifanya, na tunaambiwa madhabahu inaangushwa na ingine. So nikasema huyo hata kabla aombewe lazima nimuelekeze, maana anaweza ombewa hata miaka yote, anaweza ombewa siku zote, hiyo hautatuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Number 1 ni mke wa mchungaji. Sasa anaaibika maana anatukanwa na kijana wake, anaenda anakunywa pombe, anakuja anatukanana huko kote, na ni yule kijana ana shout, anasimama mahali juu, kila mtu anasikia, na ni mke wa mchungaji. Akiwa sasa na ile ameinama moyo, amekuwa na shida ile, anasikia moyo wake umedhoofika. Mungu akaninenea, akaniambia huyo hakuna mtu alikuwa mchache kama, hakuna mtu alikuwa kama huyo, hakuwa mchache kwa kutokanana, na alikuwa anaelekea mother-in-law kwa maneno kwa maneno. Nikamwambia hata kama mother-in-law, maana hako hajakufa, hata kama hashiki chochote, maana ni mzee sana, enda kwake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Vitu zingine unaona Biblia ina haraka kuwekelea watu mikono. Utawekelea watu mikono ushirikishwe shida zao. Taka kwanza kujua. Bwana asifiwe. Na usijulishwe tena kwa story. Unajua watu wengi nao wanataka wajue watu wanawachunguza kwa maneno, kwa story. Temukae na mtu mahali uanze kumuuliza. Si kama wewe Mungu anataka usaidie hiyo shida si akufunulie. Praise be to God. Ujulishwe na Bwana. Kwa sababu ukijulishwa na Bwana hiyo kesi inakuwa rahisi sana. Tuache story. Bwana apewe sifa. Tuingie katika zile story Mungu anataka za Roho Mtakatifu. Naye mtu yule anataka kushughulikiwa na Bwana, kama anataka afike hii level. Hebu tuwekee hiyo ingine ya mwisho sasa. Kama anataka afike hii level, ahakikishe kila kitu amekishika vizuri na amekuweka vizuri. Na tukiangalia mambo yale yote sasa, tuulizane hapa. Miaka hii yote Bwana amekuwa akitunenea nini? Urudi katika vitabu vyako. Amekuwa akisema kuna mambo anataka tuyajue. Wengine anataka tushike sauti yake, hatujawahi kuishika. Wengine ni shughuli zimetuzuilia, wengine ni hiyo miiba, wengine ni miaba, wengine ni wale walianguka kwa barabara. Sasa tuondoke hizo level zote, tuingie hii ya mwisho. Anasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa moyo, kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno. Hakuna mtu anaweza sikia neno alishike kama moyo wake hauna wema ama si mnyofu wa moyo. Maana moyo wako ukiwa na kakitu unakuwa na shida nako, hautaweza kushika mambo yote right. Utayashika mengine. Hata kuna mtu anasikia neno ana transfer kwa mwingine. Kabla lifikie fulani ni lako kwanza. Wewe ndiye Mungu aliona, ndio sababu ameruhusu ulisikie. Bwana asifiwe. Maana Yesu alisema ati hao watu wa aina zote nne ni watu wale walikuwa wanaitwa mbegu. Kumaanisha Yesu hakuwa na mbegu baya. Hakukuwa na mbegu baya. Ati ile haikumea ni kwa sababu ilikuwa baya. Zote zilikuwa mzuri. Shida ni zilianguka wapi? Bwana apewe sifa. So hii ya mwisho, watu wanyofu wa mioyo. Sijui kama wewe uko na unyofu wa moyo. Unyofu wa moyo ni watu wale ambao hawakasirikagi. Na sisemi ati hawakasirishwi. Unaweza kukasirishwa, lakini after few minutes Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakujulisha sababu ya hiyo kukasirishwa. Unapata revelation, unaondoa hasira. Bwana apewe sifa. Because kukasirika ni lazima. Ukiona Biblia imeandika ati usikae mpaka jua liishe ukiwa na hasira, si ni kusema utakasirishwa. Hiyo ni kuinterpret ya kwamba unaweza kasirishwa mchana, lakini hiyo hasira yako isifike jioni. Kwa hivyo, hiyo anataka kutuambia Roho Mtakatifu awe amekushughulikia katikati ya hiyo siku, uwe kuna mambo umeshika ya roho ambayo inafanya uondoe hasira. Mwathani agocwo. Katika hiyo utembee na unyofu wa moyo. Andũ arĩa ũiguaga matigaga marakara. Sasa wewe unabebana na hasira za watu walikukosea miezi mitatu, hizo ndio zinazuilia uwe mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo. Maana sheria ya hii ni watu ambao wako na unyofu wa moyo na wema wa mioyo, watu waliega. Yaani mtu huyo hanaga ubaya. Kuna watu wananyamaza, wanakaa vizuri, wanaonekana kama hawana ubaya, lakini wako na ubaya mwingi. Bwana apewe sifa. Unajua kuwa mpole si kusema kuna upole, ule upole Mungu anasema. Na kuna watu wanakuwaga wapole maana wamenyamaza, lakini wamenyamazia hasira ndani. Praise be to God. Akipewa nafasi anaweza kulipuka ushindwe kama ni yeye unaonaga akiwa mpole. So Mungu hasemi kuhusu hao, anasema wale wako na wema wa moyo. Ati mundu tocio ona no mu mistake. Ufikirie ni mubaya na si mubaya. Wakati tu mumeongea na yeye ndio umegundua haya, Kumbe mtu huyu hata hanaga ubaya. Kumbe mtu huyu hata ni mzuri hivi. Kumbe mtu huyu hata tunaweza kusaidiana. Lakini kuna mwingine utadanganyika ni mzuri na si mzuri. So akasema hao ambao ni wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika, wanalishika. Wacheni wapendwa, hii iwe ndio portion yetu, tuweze kushika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kile kina neno usikubali tena kikupotelee, hata kama kimekuja kinakata watu kama umeme, wacha kikukate na wewe utengenezeke, uone kama tutasonga hapa miezi 3 kama hatujabadilika. Utakuta huku maneno yote Mungu amekuwa akiachilia ya kinabii. Najua mlisikia kuna watu wanaulizaga, na vile maunabii naachiliwa mengi hapa, kwa nini haifanyi kazi? Si maunabii yako na shida. Bwana asifiwe. Na sio Mungu mwenye kunena maunabii yako na shida, na sio mwenye kuachilia maunabii yako na shida. Shida iko kwa mwenye kupokea maunabii, moyo wake umeandalikaje? Mwathani agocwo. Shida iko kwa wewe ambaye unafikiwa na huo unabii. Ukikufikia unaushughulikiaje? Kuna watu wanapokea maunabii hawayashughulikia, anasema hey, Mungu ameniambia, ameniambia. Hakuna hatua zake zimefika hapo. Hata hiyo unabii atakumbushwa tena na roho baada ya miaka mingi. Hakushughulikia. Kwa hivyo unabii ulikuwa utimie kwako baada ya 2 months. Unakuta umedelay wewe kuushika, utatimia baada ya 5 years. Sasa delay ni Mungu ama ni wewe? Si ni wewe umedileisha mambo? So neno la Bwana linasema akishika neno kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa hivyo lazima mtu huyu naye aunganishe mambo mawili. Tumeona watu wengi pale wanaunganisha mambo mawili mawili. Huyu naye ashike, na unajua kushika neno ni kusema mtu huyu atalitenda. Akisha litenda awe na roho inaitwa ya kuvumilia. Roho hii ya kuvumilia ndio ilisaidia Yakobo. Yakobo ameenda kwa Labani na mko yake, amevumilia miaka 20. Kwa hivyo mtu huyu asishikwe na zile shughuli tumeona tu dara tatu, mbegu ya tatu. Ati shughuli unakaa kwa kanisa miaka 2, ukiona mambo yako haifunguki unasema hii kanisa hainisaidii, unahama unaenda kwa ingine. Sasa utamaliza miaka yote 20 lakini utahesabu makanisa kama 7. Bwana apewe sifa. Mahali Mungu alikuwa anataka hiyo miaka 20 yako imalizikie kwa kanisa moja akubariki. Sasa hebu angalia miaka ile utaenda. Maana atasema kama ni Mariru ulikaa miaka 2 ukaenda na ukasema ni mwingi sana. Na alikuwa amesema utakaa Mariru 20 years ndio akubariki. Praise be to God. So hiyo ingine yote 20 umemaliza, lakini umemalizia mahali tofauti tofauti. So mahali alikuwa anataka umalize 20, hiyo ingine yote itaitwa kipotelea tumbo. Ni kila tulera wokiurira nda. Mwathani agocwo. Maana kama kwingine umekaa miaka 14 na hapa umekaa miaka 4 na alisema ni miaka 20, hiyo yote umekaa 14 na huko umepotelea. Bwana apewe sifa. Na hiyo wakati mimi nilijua hivyo, nikaambia Mungu nipe moyo wa utulivu na kuvumilia. Maana kuna watu Mungu ameassign baraka zao ziwakute mahali wako baada ya uvumilivu. Tunda hili halipatwi na watu ambao hawavumilii. Halipatwi na watu ambao hawana ile kuvumilia. Linapatwa na watu ambao kuunganishe kushika neno, na ndio neno hilo lipate kufanya kazi yake. Si kuna nafasi ya neno kufanya kazi? Pengine kuna neno utapata hapa kama la leo, utalishughulikia kwa muda wa miezi 3. Ndio ukute hasira yote imekaushwa mpaka inakaa kama vile huwa tunafanya nguo ndio twende tukaanike. Kuhiha nguo kinya ugakora ndingita gatata kama mai. So hasira yako ndio ifanywe hivyo ionekane haiwezi mwagika tena. Pengine itakugharimu miezi 3. Na ni neno la asubuhi ya leo. Ukuje ushike lingine nalo likugharimu miezi 3. Si unaona sasa kuna time ya kuvumilia. Lakini huwezi ukashika hili neno ati ati leo na jioni hasira zitakuwa zimeisha, utajidanganya. Nika process. Bwana asifiwe. Nika process ka kila asubuhi asubuhi vile tunakunywaga chai. Unaamka unakumbuka na kuwaga na hasira. Unaambia Bwana, siku ya leo naomba unisaidie, itaisha kama sijakasirika. Unakuta jioni haujakasirika, na kuna watu wengi walikukasirisha, ungekasirika lakini uliamua. Ukifika jioni tena unakuja unashukuru Bwana. Unamwambia Bwana ni asante maana umenisaidia sijakasirika. Sasa unajiwekea nini kiwango kingine. Bwana, nataka nione kama naweza enda siku 3 kama sijakasirika. Unaanza kujiwekea sasa. Hiyo sasa Roho Mtakatifu akikutazama atakuwa anasema niko na mtoto mwaminifu ambaye analifuata neno. Unaona siku 3 umetoboa, unajiwekea 7. Wiki mzima unamaliza, unajiwekea mwezi. Ukienda mwezi sasa na mwaka si unakuta hiyo mambo ilisahaulika. Ukaheaga andu ukimeraga ni uria ndarakaraga na Ngai nĩaninĩire marakara. Mwathani agocwo. Maana ni ka process. Lakini ukifikiria tu utaenda ushughulikie leo hii na kesho ukuje hapa hauna hasira, utajidanganya. Bwana apewe sifa. Lazima tuelewe ni process. Nayo hiyo process tukubali kutembea na Roho Mtakatifu.
Sasa ile wakati Mungu amekuwekea ndio alete lile tunda. Akimalizana na wewe upande wa hasira, anakuletea kitu kingine ile anaonaga uko nayo. Pengine anajua wewe si giver. Sasa unaanza tena kasafari ka giving. Unamwambia Bwana, nataka niaminike katika giving. Hiyo ni kitu kingine sasa nayo inaleta utajiri wa mambo yako ya kawaida. Bwana asifiwe. Unatembea na unamwambia Bwana nitaaminika. Tena si ka process kakwenda siku moja. Ni kitu Mungu anaweza kukupima hata mwaka mzima. Bwana asifiwe. Ndio unaonaga mambo mengi tukipeana hata kanisani tunayapeana na mwaka. Maana hata Mungu akikunenea wewe, akwambie kuna kitu anataka ubadilishe ama ubadilike, anakupeaga mwaka. Alinenea Nebukadneza mfalme, takuja kuwaonyesha, akamwambia vile itakavyokuwa na anatupeaga grace period ya mwaka. Ndio unaona mambo mengi sana tunachukua mwaka. Praise be to God. Maana process nyingi zinaenda mwaka. Mfalme alipoambiwa na akaonyeshwa na Bwana vile mambo itakuwa na asipobadilika, na akaletewa utafsiri na Danieli akaambiwa atubu na arekebishe ile mambo, alipatiwa wakati wa mwaka mzima. Wakati mwaka uliisha, hajageuka, hajabadilika, hajatii lile neno Mungu alimnenea la kinabii, la maono, alipewa tafsiri hakutii. Mwaka ulipofika ukaisha, alikuwa amesahau. Unajua wakati mwingi ndio unapewa mwaka, maana mwaka watu wengi wanasahau hii mambo mengi. Sasa akasahau, akaanza kutembea. Sasa hivi amejenga manyumba makubwa makubwa, alikuwa na mambo makubwa, ameanza kutembelea katika ukuta. Akizunguka hivyo akasema, hii yote ni nguvu ya mikono yangu, ni uwezo wangu, ni vile mimi niko na hekima ndio nimeweza kufanya haya. Akasahau Mungu alikuwa amemwambia hiyo kitu kama mwaka uliopita. Bwana apewe sifa. Hapo hapo akinena hivyo, Biblia inasema roho ilitolewa mbinguni, ikaachiliwa kwake, ikakuja ikamuingia, mawazo ya mwanadamu ikaondolewa, mawazo ya mnyama ikawekwa. Kutoka hapo alianza kukula nyasi. Kwa sababu gani? Mungu anatupeaga grace period ya mwaka. Ukiona Mungu amekwambia wewe ni wa hasira, anza process ya kushughulikia hizo hasira. Mwaka ukiisha, at least uone kuna kitu umetoka nacho. Bwana apewe sifa. Kutoka hapo utakuwa Mkristo ambaye atagrow spiritually, na vitu zile utaanza kufanya, utakuwa unafanya vitu watu wanaona ni kupanda unapanda, hautarudi chini. Hauwezi kaa ufike mahali useme ati mimi naona sasa ninatoa pesa na ninateseka, sasa nitapunguza. No, hutarudi chini. Huwezi sema ninaona ninaomba na maombi haifanyi kazi nitapunguza maombi. No, hurudi chini, unafaa kuenda juu. Mtu yeyote anaenda akirudi chini, huyo mtu ni kuisha anakuwa akiisha. Lakini mtu ambaye anaenda akipanda analeteaga Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Naye Mungu akiona hivyo anakukuza zaidi. Kwa hiyo nataka tufikishe hapo, tujiombee. Ujiulize wewe ni mbegu gani. Nataka kwa dakika mbili ujiangalie sasa. Uangalie hii maneno na ile yote umesikia mwaka huu na mwaka ambao umepita. Uulize Mungu, maneno hiyo huwa ninaifanyisha kazi. Ndio mwaka huu Bwana aanze kuachilia mazao, aanze kuachilia mambo yale anataka tupokee. Kwa sababu sisi hatutaitwa mbegu tena zilizoanguka kwenye miamba na miiba. Tutakuwa mbegu moja hii ambayo ilianguka katika udongo ulio mnono. Mwaka huu lazima ujisukume, mwaka huu lazima ung'ang'ane uzalie Mungu mazao ambayo utafanya jina la Bwana litukuzwe. Jiombee. Mwambie Bwana akusaidie. Shakata raboza. Wale ambao tunapojiombea, umesikia ya kwamba wewe umekuwa sana sana, umekuwa mbegu hiyo ilianguka kwenye mwamba, ilianguka kwenye njia, ilianguka kwenye mwamba. Haujafika kuanguka katika hii mbegu iko kwa udongo, iliyo na moyo wa unyofu na iliyo na moyo wa wema. Kama uko katika ile hizo mbegu tatu nimetaja mbele, tokea hapa nikuombee. Ili tunapomaliza ibada hii tumwambie Bwana, tunataka kuwa mbegu ambayo ilianguka katika udongo mnono. Mwaka huu tutolee Mungu mazao. Viwango zile haukuwa umeingia, sasa Bwana akuingishe. Uanze kukata kauli, uanze kujipangia ya kwamba wewe kuna viwango utaingia. Kama umesikia uko katika hizo area, kuna vitu nyingi Bwana amekuwa akinena katika maisha yako na ulisikia lakini hukuweza kuzishughulikia. Tokea hapa mbele nikaweze kuomba na wewe, maana mwaka huu Bwana anataka tuwe mbegu ambayo itazaa mazao mara 60, mara 30, mara 60 na mara 100 kwa 100. Tukimwambia Bwana tusaidie, hatutapitwa tena na neno lile ambalo unatunenea. Baba, tutabebana na kila neno ambalo unaachilia, ili mfalme mwema, wakati utajitafutia watu ambao utajitukuza na wao, kama vile ulijitafutia Mordekai ukamuona, utatupata na sisi. Alikataa kuinamia miungu, alikataa kuinamia mambo mengine, akafuata lile neno walikuwa wamefundishwa katika Israeli ya kwamba tumuinamie Mungu mwenyewe, Mungu peke yake. Yeye akakataa na yule Mungu na lile neno la kwanza, na kutoka hapo aliweza kuheshimishwa, aliweza kuinuliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu mmoja wa hawa,